Ya ayuha nnasu, enyi watu, kad jaakum rasulu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika amekujieni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bilhuda, amekujieni kwa uongofu wa dini lhaq, na dini ya kweli, minallahi taala, kutoka kwa Allah mtukufu. Faaminu, basi aminini, bima jaakum, kile alichokuleteeni, bihi, kitu hicho, yani hiyo dini. Yakun khairan lakum, mkifanya hivyo itakuwa kheri kwenu, tena fi dunia wal akhira, itakuwa ni kheri kwenu duniani na mpaka akhira. Wa in takfuru billahi, lakini mukimkataa Allah, fa inna Allaha ghaniyun, hakika Allah si muhitaji. Fa inna Allaha ghaniyun, hakika Allah si muhitaji, an imanikum, hahitaji imani zenu kwamba lazima muamini, hahitaji, nye kufuruni tu. Wala yadhuruhu kufrukum, wala hazimshughulishi kufuru zenu. Falahu mulku ma fi samawati, yeye ana umiliki wa kumiliki vyote vilivyoko mbinguni. Walahu mulku ma fi ardhi, pia ana umiliki wa kumiliki vyote vya ardhini. Wama bainahuma, na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Wa kana Allahu aliman, na Allah amekuwa ni mjuzi, biman yastahiqu lhidaya, anamjua nani anastahiki kuelekezwa na kuongolewa. Basi fayuyassiruha lahu, Allah humwepesishia yeye huo uongofu madhali anastahiki kuongolewa. Wa miman, na pia anamjua yule ambaye la yastahiquha, ambaye hastahiki kuongozwa, hastahiki kuongolewa, huyo fayumihi anha, anampa upofu kutokuiona haki. Hakiman fi aqwalihi, Allah ana hekima katika maneno yake, wa afaalihi, na vitendo vyake, lakini pia wa shar'ihi, na sheria zake, wa qadarihi, na kudra zake. Ya ayuha nnasu, enyi watu, kad jaakumur rasulu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika amekujieni Nabii Muhammad, rehma na amani juu yake, bilhuda, amekujieni kwa uongofu, wa dini lhaqi, na dini ya haki au dini ya kweli, minallahi taala, kutoka kwa Allah mtukufu. Faaminu, kwa hiyo aminini, bima jaakum, kile alichokuleteeni, bihi, kitu hicho ni dini hiyo. Yakun khairan lakum, itakuwa ni kheri kwenu, fi dunya wal akhira, duniani na akhira. Wa in takfuru billahi, iwapo mtamkataa Allah, mtamkufuru Allah, fa inna Allaha ghaniyun, hakika Allah si muhitaji, an imanikum, hahitaji imani zenu. Si mkaona jamani anakwambia aminini, aminu, aminini, kwamba anahitaji sana imani zenu. Si muhitaji wa hizo imani zenu. Wala yadhuruhu kufrukum, wala hazimshughulishi kufuru zenu. Kufuruni kwa inda mnapokufuru, hazimshughulishi. Falahu mulku samawat, yeye anamiliki vyote vya mbinguni. Walahu mulku ma fi ardhi, na pia ana umiliki wa kumiliki vyote vya ardhini. Wama bainahuma, na vilivyoko baina ya mbingu na ardhi. Wa kana Allahu aliman, na Allah amekuwa ni mjuzi, anawajua nani, biman yastahiqu lhidaya, anamjua yule anayestahiki kuongolewa. Fayuyassiruha lahu, basi humwepesishia uongofu mtu huyo. Wa biman la yastahiquha, pia anamjua asiyestahiki uongofu. Fayumihi anha, basi Allah humpofua kutokuiona haki ili asifate. Hakiman fi aqwalihi, Allah ni mwenye hikima katika maneno yake, wa afalihi, na katika matendo yake, wa shar'ihi, na sheria zake, wa qadrihi, na katika kudra zake. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa ithbatu nubuwati warisala fi sha'ni Nuhin wa Ibrahima wa ghairihim. Aya zimekuja kuthibitisha unabii, ithbatu nubuwa, Zimekuja kuthibitisha utume, unabii wa risala na ujumbe pia. Kuna nubuwa wa risala, unabii na ujumbe. Unabii ni yule ambaye kaletwa duniani kuja kufanya kazi kwa mujibu wa sheria za mtume aliyepita. Lakini rasul ni yule ambaye kaletwa duniani kapewa na sheria mpya. Unaelewa naye? Kwa hiyo aya zimekuja kuthibitisha kwamba hawa waliotajwa hawa ni manabii na ni rasul pia. Ithbatu nubuwa limekuja kuthibitisha unabii wa risala na ujumbe, na ukapewa mtu ujumbe fi shani Nuhin, kwa jambo la Nuhu. Maana Nuhu ni nabii pia ni rasul, kwa sababu kila rasul ni nabii lakini sio kila nabii ni rasul. Kwa hiyo Nuhu ni rasulu ni nabii fi shani Nuhu. Wa Ibrahima pia, na Ibrahima naye ni rasulu ni nabii, wa ghairihima, na wengineo sio kwa wale waliotajwa wote, min dhurriyatihima, katika vizazi vyao hao Ibrahima na kina Nuhu. Mimman dhakarahumullahu, miongoni mwa wale aliyowataja Allah, wa mimman lam yadhkuruhu akhbarahum, na hata wale ambao Allah hakutaja habari zao, basi hakutaja lihikmatin yaalamuha, kwa hikima fulani ambayo aijua yeye subhanahu aliyetakasika. Kwa nini hakutaja? Hikma ipo ya kutokutaja, hikma yake anajua mwenyewe. Ithbatu nubuwati wa risala, kuthibitisha unabii na ujumbe, fi shani Nuhin, kwa habari ya Nuhu, wa Ibrahima na Ibrahima, wa ghairihima, na wengine wasiokuwa hao, min dhurriyatihima, katika watoto wao, mimman dhakarahumullahu, miongoni mwa wale ambao Allah kawataja katika Qur'ani, wa mimman lam yadhkuru, na wale ambao hakuwataja, akhbarahum, habari zao, lihikmatin, kuna hikma maalumu ambayo yaalamuha subhanahu, anaijua yeye Allah aliyetakasika. Pili, ithbatu sifatul kalami lillah, aya zimethibitisha sifa ya kuzungumza. Allah ana sifa ya kuzungumza, anazungumza, anasema. Maana kuna wengine wanasema Allah hasemi bwana, na hii Qur'ani siyo maneno ya Allah, ni kiumbe cha Allah, kakiumba kama vile alivyokuumba wewe. Allah hasemi. Tuko pamoja eh? Wanasema ukisema Allah anasema kwamba Qur'ani maneno ya Mungu asema, itakuwa umemfananisha na viumbe, kwamba viumbe wanasema na yeye anasema. Kweli aseme, atamke alifu b t, haya maneno si ndio ametengenezeka kwa kupitia herufi 28 zile, alifu ba ta mpaka mwisho. Hazungumzi harufu hizo, sio sifa za Mungu. Tuko pamoja eh? Wanaamua kukataa. Wewe unakataa tu, lakini mwenyewe anathibitisha kwamba ana sifa ya kusema. Akasema wakallama Allahu Musa taklima, Allah amezungumza na Musa wazi wazi, moja kwa moja. Wewe unasema hajazungumza, mwenyewe asema mimi nimezungumza, wewe asema hazungumzi. Aka nani sasa anakuwa mkweli? Yaani ushahidi wa yule mwenyewe na mtu na mwingine, ushahidi gani unaokubali zaidi wewe? Mwenyewe anasema mimi wakallama, Allah akazungumza na Musa. Kwa sifa ya kuzungumza Allah ni katika miongoni mwa sifa zake, Allah anazungumza. Wao wanavyoona kwamba ukisema Allah azungumza utakuwa kama vile umemdogosha fulani, umemdhalilisha, maana itakuwa umemshusha kama vile binadamu azungumza na azungumza. Kumbe unapomkanushia Allah sifa yake ambayo anayo, eti kwa nia, eti wasema wamtukuza, kumbe ndio wamdhalilisha wewe zaidi. Maana ukisema hazungumzi manake bubu. Kwa pamoja. Sasa kuzungumza na bubu vipi? Huwezi kumkanushia zote mbili. Yaani kuna sifa huwezi kuzikanusha zote. Ukikanusha moja, moja inathibiti. Ukisema fulani hazungumzi maana yake bubu, lakini unasema hazungumzi lakini si bubu, haiwezekani. Akiwa hazungumzi maana yake bubu. Ukisema hasikii, Maanake nkiziwi. Huwezi kusema si kiziwi lakini hasikii, sio kweli. Ukiikanusha hii inamkamata nyingine. Kwa hiyo utakuwa kile ulichokikimbia hujakikimbia, umeleta jambo baya zaidi kuliko ulichokikimbia wewe. Kwa hiyo Allah katika hapa amethibitisha mwenyewe kwamba Allah anazungumza. Kwa hiyo na Qur'ani hii ni ushahidi tosha kwamba ni maneno ya nani? Allah, wala si kiumbe. Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama ni maneno yake, pia ndio tunaamini hapo kwamba Allah anazungumza, na ndio maana ukasema maneno ya Allah Subhanahu. Lakini ujue kwamba kuna watu hawana hiyo imani ya kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Wao wanaamini maneno haya si maneno ya Allah, ni kiumbe tu, Allah kakiumba puka kishusha. Na wenye imani hii walimtesa sana na nani, Imamu Ahmad bin Hanbal walimtesa sana, maana katika zama zake ndio walidhihiri sana hao wenye imani ya kwamba Qur'ani si maneno ya Allah, ni kiumbe. Na nani, Imamu Ahmad bin Hanbali akawa yeye anapambana nao kuwahakikishia kwamba Qur'ani si kiumbe cha Allah bali ni maneno ya Allah. Na ilikuwa wenye imani hiyo walikuwa ni watu wenye utawala, walimkamata na kumtia gereza na kumtandika fimbo. Jamani, mtu mzima kupigwa fimbo za umma, anetandikwa fimbo shekhe. Ingekuwa leo ingesema kayataka mwenyewe, ndio kayataka mwenyewe. Gerezani bwana, anachezea fimbo, kachezea fimbo mpaka kafika pahala akataka kuwakubalia ile kitakia kwamba Qur'ani ni kiumbe. Akapigwa dawa na mlevi ambaye yuko kule gerezani. Alimuona kwamba ile adhabu ishafika pale, ishamchosha, kisha muona kesharegea kama anataka kuwakubalia. Na kweli kuna mlevi ambaye kafungwa siku nyingi mle ndani, ni mwizi, alikuwa sio mlevi, mwizi, lakini Muislamu. Sinajua kuna Waislamu wizi. Akamwambia shekhe, vipi, mbona unataka kuregea na kitu ambacho ni cha kweli, usiache? Kaambia, mimi mwenzako nilicho nacho si cha haki, mimi nimefungwa kwa sababu ya wizi, lakini nikitoka hapa siachi, naendelea na kazi yangu. Wewe umefungwa kwa kitu kilichokuwa cha kweli, unataka kuacha kweli? Kaona lakini kweli shekhe, mawaidha yatoka kwa mtu sio, lakini mawaidha ndio, si ndio? Ndio maana wakaambia sote kwamba la tandhuru man qala walakin dhur ma qala. Siku zote usiangalie nani aliyesema, angalia kasema nini. Ingekuwa anaangalia nani kasema, msikia mwizi tu bwana, mwenyewe mwizi bwana, lakini alichokisema ni sahihi. Ambia mimi hapa nimefungwa kwa kosa la wizi. Wizi ni haramu kabisa, na nishateswa kuliko hivyo ninavyoteswa, na mimi nateswa vile vile, lakini kazi yangu naendelea na subra, nikitoka hapa naendelea. Wewe unataka kuacha, shekhe, kama msimamo wako ule huo. Akaona da kweli, akaendelea na msimamo wake. Shekhe, maimamu amechezea hivyo. Sasa leo utashangaa kuna baadhi ya mashekhe na mustadhi tupo, wakisikia shekhe kakamatwa, kaekwa ndani, kacheza, kayataka, akakosea minhaji. Hawa wote wankosea minhaji watakuwa. Ibn Taymiyyah kafa gerezani rahimahullah. Kafa wapi? Gerezani. Yaani kakaa gerezani, inasemekana ile fatwa yake Majmuu Fatawa Ibn Taymiyyah yasemekana kaitunga akiwa gerezani, au si ndio vigogo vya kweli kweli? Sasa wewe nani sasa unakuwa? Hao wote wamtaka wenyewe, si ndio? Wankosea minhaji yao. Kwa leo utaambiwa usije ukamfata huyo, usende kusoma kwake, kwa sababu atakuti. Utaambiwa mwanaharakati, si ndio? Ataitwa nani? Mwanaharakati. Usende kwa wanaharakati. Aka wewe mwana nani?
Usipokuwa mwanaharakati kwa mwana nani? Ndio ile ukisema hasemi maana bubu. Na kama hasemi mwanaharakati maana yake sisi tuseme mwana nani wewe? Mwana sakanati. Maana kinyume ya harakati ni sakanati. Imamu Al-Hanafi Abu Hanifa naye kakaa gerezani, kachezea mafimbo vibaya sana, pigwa mafimbo sana naye. Sasa utasema nani nao ni wanaharakati tena? Subhanallah. Twendeni tuache hayo. Na kuna nini? Ithbatu sifatul kalami lillahi, aya zimethibitisha sifa ya kuzungumza kwa Allah Taala ala wajhi yalikum bidhati, lakini kuzungumza kwake hazungumzi kama hivi mimi nawe nikizungumza natoa mate. Ni uzungumzaji unakuwa unalingana na dhati yake mwenyewe. Toka sauti yake vipi, gonda au nyembamba kisauti? Uzungumzaji ambao yaliku bidhatihi, unaolingana na dhati yake, wajala na utukufu wake. Fakad kallama Allahu ta'ala nabiyahu Musa alayhi salam, kwa hakika Allah amezungumza na nabii wake Musa alayhi salam. Lakini mwisho tasliyatu nabii, aya zimekuja kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam alayhi salatu wasalam, rehema na amani yake, bibayani, kwa kumbainishia na kumwekea wazi, anna Allah ta'ala, kwamba Allah mtukufu, yashhadu ala sidqi da'wahu, Allah anashuhudia juu ya ukweli wa dawa yake, fi kaunihi nabia, ya kwamba yeye ni nabii kweli. Wakadhalika tashhadu almalaika, hivyo hivyo wanashuhudia malaika. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala katika kumliwaza mtume wake baada ya kumwambia kwamba Allah ni shahidi, wakikataa basi Allah ni shahidi, lakini pia malaika wanashuhudia, na atosha Allah kuwa shahidi wao wakukataa. Allah katika kumliwaza zaidi, basi akafanya dongo moja baya kweli kweli kwa wale wenye kumpinga Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kile kitendo cha kumpandisha Mi'raj, kumpeleka Israi na kumpandisha Mi'raj, kumpandisha mbinguni, na ikawa kila apitapo viumbe wanashereheka, wanampokea. Tuko pamoja eh? Shekhe, ile pia ni kiliwazo na ni dongo kwa wale, tunasema dongo kwa wale wenye kumkataa, kwamba nyinyi mwamkataa huku mmekaa kwenye vigogo vya mnazi tunamkataa eh? Basi akaribishwa juu mbinguni huko, akaribishwa. Yaani labda kwa mfano, japo si sahihi, lakini kwa mujibu wa akili za leo ni sahihi. Wewe wakataliwa hapa Zanzibar, bwana wewe si raia bwana, toka, au sio? Alafu uka kule nani yule, sio Bush hayupo tena, Trump, au sio? Trump sijui na malikia nani Elizabeth kule, kwambia bwana njoo huku, alafu kila unapopita kule, kila jimbo shekhe unapokewa, unashangiliwa, unaona? Alafu zinaonesha vile nini mitandao ya kijamii inaonyesha leo kaingia wapi, alafu huku waliokukataa wanaona vipi shekhe? Maana wanakukataa pahala palipokuwa si lolote, basi wewe wakubaliwa pahala pakubwa kama huko bwana. Wewe wamemkataa huko, si ndio? Anapandishwa mbinguni, na kila mbingu aliyopita viumbe wa hapo, bwana mpitisha kuku, Jibril mpitishe kwa huku bwana, yani anapokewa vizuri sana mbingu zote. Ati nyewe mwamkataa huko duniani, kwanuka mikojo duniani kwenyewe kwanuka vinyesi eh? Basi anapokewa, anapandishwa huko. Ile yote ni katika kiliwazo vile vile. Inshallah, wallahu aalam. Kuishia hapa, kama kuna swali tuulize. Kuna hadithi zilizoonyesha riwaya mbalimbali kwamba mitume wapo zaidi ya hizo. Kama unavyoona aya hii imezungumza, basi na hadithi pia zipo. Na zaidi ya hivyo wengine zimekuja pia. Kwa hiyo ziko kauli zimekuja hivyo.
Na ni sawa sawa na ile ni sawa sawa na majina. Kesi ya mitume ni sasa na kesi ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tunavyojua sisi Waislamu Allah ana majina 99, si ndio? Na kuna baadhi ya misafu wanaandika majina ya Allah mangapi? Allah hana majina 99 tu. Allah hana majina 99, ana majina mengi zaidi ya hayo. Wengine wanakuambia ana majina zaidi ya 3000. Na ushahidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo. Mtume alikuwa akiomba dua, Allah, kuna dua ile imethibiti inasema Allahumma inni as'aluka bikulli ismin huwa laka samaita bihi nafsak, na kuomba kwa kila jina ambalo mwenyewe umejiita, au anzaltahu, au yale majina umeyashusha kwenye vitabu. Kuna majina yako kwenye Qur'ani, kuna majina kwenye Taurati, kwenye Qur'ani hayamo, mengine kwenye Injili humo hayamo, mengine kwenye Zaburi humo hayamo. Au anzaltahu fi kitabika, pia na kuomba kwa majina hayo. Au statharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au yale majina ambayo umejichagulia mwenyewe tu, hayajua mwenyewe. Kuna mengine hakuna hata kiumbe mmoja ajua, lakini hayajua mwenyewe, hajatuambia sisi viumbe. Sawa? Au statharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au alamtahu ahada min khalqika, au uliyemfundisha yote katika viumbe wako, kwa kuonyesha kwamba kuna mengine Allah kawafundisha wa viumbe, mengine hata hakuwafundisha. Lakini aliyekuwa hajasoma atasema Allah ana majina 99 basi. Kwa hiyo na vile vile mitume atasema, mtu alikuwa hajasoma atasema mitume 25. Mitume kuna mingapi? Watano tu. Sasa akihesabu kwenye Qur'ani pengine atakuta majina hao. Kuna wengine humo hawamo, lam naksusuhum alayhi. Lakini kutokuwemo humu si dalili ya kwamba ndio hakuna wengine zaidi ya wale, kwa sababu zipo dalili zimeonyesha, ambao ni Qur'an pia imeonyesha kwamba kumbe kuna wengine hatujatajiwa sasa sisi, lakini wametajwa kwenye vitabu vya sira. Tupo shehe, kwenye vitabu vya sira hivi wametajwa. Kisoma wewe vitabu vya sira, historia, basi utakuta majina ya mitume chungu mzima, ambao wengine hata humu vipi hawamo, ila hatusomi. Sisi tusoma sira hiyo sira, huyo anayesoma sira atasoma sira Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, na hiyo pia hatusomi kwa sababu unaambiwa siku hizi ukisoma sira si sahihi. Ukisoma sira wewe unakwenda kusoma visa, na huyo shekhe anayekusomesha utaambia shekhe wa visa. Shekhe wa nini? Shekhe wa visa yule, yani kama ndo adharaulika wewe. Hii Qur'ani yenyewe hii ni mambo matatu. Humu kuna aya za tauhidi, kuna aya za sheria zimezungumzia sheria mbalimbali, na kuna aya ni visa tu. Kwa hiyo Allah kutusimulia vile visa hakuna maana eh? Sasa wewe ukisoma sira utaonekana ndo wale ustadhi aenda akisoma visa, maana anajua anashula visa kama vile visa, maana vile unavyokuwa mjumani bwana, kuna visa, yani visa maana vibaya vibaya hivi. Lakini kumbe shekhe, sira au visa vinajenga imani kubwa kweli kweli, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alileta visa kwa ajili ya kumtia nguvu nani? Mtume wake, na waumini wanapata nguvu. Ni taslia, ni kiliwazo. Ukija ukiambiwa bwana fulani alifanywa hivi na hivi, wajitazama sema kumbe ni bado eti eh? Hata Mtume sallama ilikuwa akipigwa shida na watu wake wale makafiri, basi akisomewa zile aya akiletewa, alikuwa anasema rahimallahu Musa. Pengine anasomea baba Musa, anasema Allah mrehemu, amhurumie Musa, kad udhi akthara minni, kauziwa kuliko mie, fasabara, mimi ndio ni acha na mimi mvumilie tu. Yeye kafika kuomba bwana tuonyeshe. Mtume hajaamua hasa katuonyeshe Mungu, kaambiwa. Yamefika kuambia bwana si tuonyeshe, hatukubali. Kwa hiyo vinajenga imani, sio kwa maana ukafikiria kwamba ni vitu vya ajabu ajabu, si vya ajabu. Wallahu a'lam.
Kwa ni muhimu sana sheikh kusoma eh? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.